Karibu mtazamaji, naitwa Mashirima Kapombe. Jamaa mmoja anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Kitengela kwa madai ya kuwalawiti watoto wadogo na kuwalazimisha kufanya ngono na watoto wenzao. Jamaa huyo anayefahamika kama Joshua alifumaniwa na wakazi waliojawa na ghadhabu katika shule ya chekechea ya Blues mtaani Kitengela baada ya watoto hao kuwafahamisha kuwa walikuwa wakifunzwa maovu. Na kama anavyoarifu mwanahabari Mohamed Mahmoud, wasimamizi wa shule hiyo hata hivyo wamejitokeza na kusema kuwa jamaa huyo alikuwa akiishi tu shuleni mwao na wala si mmoja wa wafanyikazi wao.
Watoto ambao hawakujua uhayawani wa mshukiwa Joseph walipanga foleni hapa baada ya kufikishwa kituoni, wasijue yale watakaotamka yangewaacha wengi kwa mshangao. Kwa mvulana huyo wa miaka 6, kile asichofahamu ni kwa nini wameletwa na wazazi wao katika kituo cha polisi.
Anatuambia tumkatie nyasi kidogo, tukimkatia alafu anatuambia twende huko ndani, twende huko ndani, tumfagilie huko ndani. Tukienda huko ndani anatuambia laleni kwa mattress.
Pale wazazi wanapoendelea na shughuli zao nyumbani, wasichofahamu ni kuwa bembea hizi zimekuwa kivutio kwa wengi wa watoto katika shule hii ya Blooms, bila kujua kuwa ndio mtego aliotumia mshukiwa kutekeleza maovu yake.
Alafu akamwambia Cynthia naenda hapo kwa matresi yake na alafu atoe nguo.
Nikakaa, nikaenda kwa nyumba, nikaona hiyo kitu kama ni kuota, ndio nikaona hiyo kitu ni ukweli.
Anawachukua, anawadanganyilia ati waende wakaswim, anawafungulia ati ni swimming, waende huko wakaswim, na sio kuswim, anawaingiza kwa nyumba kuwafanyia vitendo.
Tuliwasili eneo hili la Kitengela kujionea wenyewe madai ya kushangaza yaliyotolewa na wazazi, hasa tuliposikia alihusika kutengeneza filamu ya ngono na watoto hao, jambo ambalo msimamizi wa shule hii alikana.
He's such a hustler, where can he even get a video from? Okay.
But what was he doing according to the information you got? What
According to the information I got is that he has been allowing kids to come and play, then luring some of them, touching them.
Na mlango huu ukawa dhihirisho kuwa hasira za wazazi na wakazi hazikumsaza mshukiwa. Hapa ni chumba alichotumia kama malazi yake na eneo aliyoendeleza uovu wake, huku akiacha baadhi ya nguo alizokuwa amevaa wakati alipopatikana na nyama mdomoni.
He pleaded that he didn't have somewhere for accommodation, so we assisted him, but he's not our employee.
Mshukiwa anaendelea kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Kitengela. Kwa watoto wachanga wa eneo hili wasio na hatia yoyote, shule hii imekuwa chambo kwao kuwavutia kwa picha mbalimbali za vikaragosi na vile vile bembea za kuchezea. Lakini kwa mshukiwa imekuwa ni fursa nzuri ya kuwalawiti na kuwatumia kinyume cha matakwa yao kama wanavyodai wakazi. Mohamed Mahmoud, KTN Leo, katika shule ya chekechea ya Blooms, Kitengela.